Ukiona maneno ya watu yanakunyima usingizi, ujue bado hujakuwa. Ukiona maneno ya watu yanakunyima appetite ya kula chakula, ujue bado hujakuwa. Ukikua, maneno ya watu hayatakunyima usingizi. Kadiri wanavyosema, Bwana anasema, Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Wanategemea stress zitakuwa, ukienda kulala unalala kama katoto kachanga, ukiamka fadhili za Bwana ni mpya. Wanategemea utaacha biashara, wanashangaa tena unajiimbia mbele nina endele. Wanasema ina maana hasikii. Sio kwamba hasikii. Maandiko yanasema semeni maneno ila hayatakuwa. Maana yake umeshaelewa Mungu hatazuia na hatakazuia watu kukusema, ila anachozuia ni maneno yao kusimama kwenye maisha yako. Mwaka huu usiache kula eti kisa wanakusema. Usifunge biashara eti kisa wanakusema. Usikimbie ndoa eti kisa mawifi wanasema, wanakusema. Kadiri mawifi wanavyokusema, ongeza kuonyesha upendo kwa mme wako, hata kama ni wa kuigiza. Hakuna mtu alisemwa kama Yesu. Akitoa pepo wanasema katoa pepo kwa Beelzebuli. Akila anasema Yohana alikuwa anafunga, huyu jamaa mlafi. Ameenda kufanya miujiza nyumbani kwake, wanaanza maneno, huyu si mwana wa seremala. Anajiona wewe sio wa kwanza. Ninakuombea baraka hii. Mungu alimpa Isaka kisima cha Rehoboth. Biblia inasema Isaka akasema, kwa kuwa Bwana amenifanyia nafasi, nami nitazidi kuenea katika nchi. Mwaka huu Mungu akupe na wewe kisima cha Rehoboth. Inawezekana kisima cha kwanza cha Sitna wamekifikia, inawezekana kisima cha pili cha Eseki wamekifikia. Mwaka huu jiandae, Mungu anakupa kisima cha tatu cha Rehoboth ambacho watagombana na wewe lakini hawatakushinda, na Mungu atakutengenezea nafasi na wewe utaenea kila mahali. Na kitu cha ajabu sana, Mungu alipompa Isaka kisima cha Rehoboth, maandiko yanasema alimpatanisha na watesi wake. Kwenye kisima cha Rehoboth, Mungu anakupatanisha na watesi wako. Mungu anakupa kibali tena kwa watesi wako. Mwaka huu Mungu anapokupa kisima cha Rehoboth, akutengenezee nafasi, akupe kuaminika, akupe kusikilizwa na akupe kupendelewa na akupatanishe na watesi wako katika jina la Yesu. Mwaka huu tembea kwa imani. Umejaribu hiki na hiki vikagoma, nimekuombea kama mtumishi wa Bwana, Mungu anaenda kukupa Rehoboth yako ambayo watashindana na wewe lakini hawatakuweza, watakuloga lakini hawatakuweza. Pokea Rehoboth yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Jifunze kuomba sana. Yale maumivu na machozi uliyoyapitia wakati unajitafuta, omba sana yasiwapate watoto wako. Omba sana zile njia mbaya ulizopita, unazijua mwenyewe, unazijua. Kuna mtu ulisengenya, ulikaa vikao vya fitina ili mradi tu upate. Kuna mtu ulienda mpaka kuloga ili mradi tu upate. My dear, usipoomba maisha yale uliyoyapitia yatainuka tena na yatawapata watoto wako. Na ndio maana jizoeze kuomba kwamba yale yote niliyoyapitia, yale maumivu, yale machozi, zile vita nilizopitia wakati najitafuta, jizoeze kuomba kwamba yale maisha ninakataa hayatawapata watoto wangu, hayatapata uzao wangu. Na mimi nakuombea yale maumivu uliyoyapata wakati unajitafuta yasiwapate na watoto wako. Ile vita uliyokutana nayo wakati unajitafuta, ninakuombea isiwapate na watoto wako, kwa sababu imeandikwa kwamba mateso huwa yanainuka mara ya pili. Na Afrika hatuna generational blessings, hatuna baraka za vizazi. Kila kizazi kinalazimika kuanza moja. Kwa nini? Hatukuomba kwamba yale mateso tuliyoyapitia wakati tunajitafuta yasiinuke tena kwenye uzao wetu. Hatukuomba kwamba Mungu, baraka ulizotupa ziwe kama za Ibrahimu, na uzao wangu baada yangu wanufaike na hii baraka ambayo umenipa, wasianze tena moja. Na mimi ni maombi yangu kwako, watoto wako hawatapita njia zile ngumu ulizopita wewe. Watoto wako hawatalia kama ulivyolia wewe. Watoto wako hawatahangaika kama ulivyohangaika wewe. Na mimi ninakuombea leo, Mungu akupe baraka ya kivizazi.
Watoto wako hawataanza moja katika jina la Yesu.
Maandiko yanasema sina furaha kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanaenda katika kweli. Na Yohana anawaombea watoto wake ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hukuzaa watoto wawe mkia, hukuzaa watoto wakupitishe kwenye machozi, hukuzaa watoto wakupitishe kwenye aibu. Watoto Mungu aliyokupa ni baraka, na maandiko yanasema watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Lakini pia maandiko yanasema ya kwamba watoto wako watakuwa vichwa na wala sio mkia. Mwaka huu watoto wako hawataleta matokeo mabaya nyumbani, hawataleta matokeo yenye aibu nyumbani. Nimesimama kama mtumishi wa Bwana kutamka neno hili. Umelia kwa ajili ya huyo msichana, huyo mtoto wako, kwa sababu ya tabia alionayo. Huyo kijana uliye naye umemzaa kwa uchungu, umemsomesha shule za gharama, lakini leo hasomeki wala haeleweki, amekupitisha kwenye machozi. Nasimama kama mtumishi wa Bwana kutamka ya kwamba tumbo lako halikuzaa mapooza, lilizaa baraka. Na yule Mungu aliyembadilisha Rahabu awabadilishe na watoto wako, na watoto wako watakuwa baraka na watakuwa vichwa na hawatakuwa mkia kwa jina la Yesu. Na wewe utawafurahia watoto wako, na Mungu atawabariki na atawalinda, na hawatakufa, na vile vifo vya mapema havitawapata. Bwana atawalinda na mabaya yote, na wewe utawaona watoto wako na wana wa watoto wako na vitukuu, na utaona namna Mungu anavyowabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Jifunze kutokukata tamaa kwenye maisha yako, mpaka mkatisha tamaa akate tamaa kukukatisha tamaa. Na maandiko yanasema tulivikwa roho ya ujasiri na nguvu, na Mungu alimwambia Joshua, uwe na moyo wa ushujaa. Safari ya mafanikio ina vita, ina upinzani, ina changamoto, inawahitaji watu ambao wana moyo wa ushujaa, ambao hawakati tamaa mapema. Na leo ninakuombea hautakuwa mtu wa kukata tamaa mapema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo neema iwe juu ya maisha yako. Penye nia pana njia, mwamini Bwana. Mungu aliyewapa wale anaweza akakupa wewe. Mungu aliyewapigania wale anaweza akakupigania na wewe usipokata tamaa. Na kuanzia leo hiyo roho ya kukata tamaa inaachia maisha yako katika jina la Yesu. Hautakuwa mtu wa kukata tamaa. Hautakuwa mtu wa kukata tamaa. Moja ya kitu ambacho ninakuombea leo, Mungu akutegemeze na roho ya wepesi. Kwenye biashara yako Mungu akutegemeze na roho ya wepesi. Kwenye mahusiano yako Mungu akutegemeze na roho ya wepesi. Kwenye hatua zako za maisha, kwenye utafutaji wako Mungu akutegemeze na roho ya wepesi. Na Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51:12, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze na roho ya wepesi. Manake kuna watu ambao ulitakiwa kuwa mbali kimaisha, lakini unatembea kwa uzito. Adui ameachilia roho nzito kwenye kila hatua ya maisha yako, na we mwenyewe ukikaa unajua ya kwamba hapa nilipo sio levo yangu, haya maisha sio maisha yangu, sikutakiwa kuwa hapa kimaisha. Una haso, unapambana, unajituma, lakini changamoto ni roho nzito. Wengine wanaanzisha vitu vinaenda kwa wepesi, wanafanikiwa, lakini wewe kila unachofanya kinaishia njiani. Hata kile kinachofanikiwa kimeenda kwa uzito, kwa uzito, kwa uzito, kwa uzito. Na kuna watu pia wanakufahamu juhudi ulionayo, hata wao wanasema kabisa, huyu hakutakiwa kuwa hapa, haya maisha sio maisha yake. Na kuna mtu hiyo roho nzito imesababisha umepoteza miaka mingi sana. Kuna miaka yako imeliwa kwa sababu ya roho nzito. Maandiko yanasema nami nitakutegemeza na roho ya wepesi. Mungu ninayemtumikia aondoe roho nzito kwenye maisha yako, aondoe roho nzito kwenye biashara yako, aondoe roho nzito kwenye kila hatua ya maisha yako, akutegemeze na roho ya wepesi. Maisha yako hayataenda kwa uzito tena, biashara yako haitaenda kwa uzito tena, Ombea katika jina la Yesu Kristo, wiki Mungu ageuze kila mabaya yawe mema kwenye maisha yako. Maneno yoyote mabaya wanayokutamkia, Bwana ayageuze yawe mema kwenye maisha yako. Yeyote anayekutakia mabaya, kama Mungu alivyogeuza yale mabaya waliomtakia ndugu zake na Yusufu, Yusufu aharibikiwe, Mungu akayageuza kuwa mema. Acha na wewe Bwana wiki hii ayageuze hayo mabaya wanayokutakia yawe baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wamekusudia ufukuzwe kazi, Bwana akupe promotion. Wamekutamkia kwamba biashara yako ife, wiki hii Bwana iongeze biashara yako. Wamekutamkia kwamba likataliwe na bosi wake, mimi nimekuombea wiki hii Bwana akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana geuze hayo mabaya yawe mema kwenye maisha yako. Na mimi ninakuona ukisimama mbele ya wale waliokutakia mabaya, ukishuhudia wema wa Mungu aliyoufanya kwenye maisha yako. Acha ijulikane ya kwamba una Mungu, na Mungu unayemtumikia ageuze hayo mabaya yawe mema wiki hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimekuombea na kukutakia baraka za Bwana.
Nampenda sana Daudi. Alisema mikosi haitanifuata, wema wa Bwana ndio utakaonifuata. Maneno ya watesi hayatanifuata, kitakachonifuata ni fadhili na wema wa Bwana. Anajisemea anachokiamini katikati ya giza, katikati ya kipindi cha vita na majaribu. Anasema hakika, surely, wema na fadhili za Bwana ndizo zitakazonifuata. Aligoma kusema mikosi itanifuata. Na mimi leo ninatamka mikosi haitakufuata nyuma. Kushindwa hakutakufuata nyuma. Magonjwa hayatakufuata nyuma.
Kitakachokufuata, kitakachokufuatilia ni wema na fadhili za Bwana. Hakika wema nazo fadhili
zitanifuata
mimi. Sijajua kwa upande wako.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote.
Kwenye haya maisha usijaribu kumcheka mtu kwa sababu ya hali anayoipitia leo, unless umekaa kikao na Mungu akakwambia ndio final destination yake, maisha yake hayawezi kubadilika, hali anayopitia haiwezi kubadilika. Kama hujakaa kikao na Mungu akakwambia kwamba hii ndio final destination ya huyu unayemcheka, ya huyu mnayekaa vibarazani kumcheka na kumsema, my dear, epuka kumcheka mtu, kumsema mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Hujui ya kesho, na kesho ni kubwa sana. Inawezekana huyu huyu mnayekaa vibarazani kumsengenya, kumcheka, kesho ndiye atatakiwa kusaini barua yako, kesho ndiye atatakiwa kukuvusha mahali. Kwa nini? Mungu bado anabadilisha maisha ya watu. Mungu bado anainua maisha ya watu, na kuna mtu Mungu anabadilisha hadithi ya maisha yako. Kuna mtu inawezekana marafiki zako hawajui kusudi ulilolibeba. Inawezekana ndugu zako wanakuangalia, wanakuona ni mtu wa kawaida, hawajui kusudi la Bwana ulilolibeba kwenye maisha yako. Unajiona wa kawaida kwa sababu hujasoma Maker's Mind. Na laiti ungesoma Maker's Mind, na kuambia ungebadilisha namna ya kufikiri, ungebadilisha namna ya kutembea, ungebadilisha namna unavyojiona, wala usingetembea kwa kuangalia watu wanasema we ni nani.
Wala usingetembea kwa kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu hao wanadamu hawajasoma maker's mind. Bwana amenituma kukwambia ya kwamba your time is coming in the name of Jesus. Your season is coming. Inawezekana leo kuna watu wanakuchukulia poa, saa inakuja ambao wanaokudharau leo watakusalimia kwa heshima katika jina la Yesu. Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni nabii wa mataifa. Kuna mtu uko hapa, wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa, wewe ni mwimbaji wa kimataifa, wewe ni mhubiri wa kimataifa, wewe ni kiongozi mkubwa kwenye nchi, lakini leo unajiona wa kawaida. My dear, change your mindset. Wewe sio wa kawaida. Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni nabii wa mataifa. Maneno ya wazazi wako hayabadilishi Mungu alichosema. Maneno ya marafiki zako hayabadilishi kitu Mungu amesema juu yako. Maneno ya majirani zako hayabadilishi kitu Mungu amesema juu yako. Na Bwana ameshasema wewe ni mtu mkuu, ni swala la muda tu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema yeye aliyeianzisha kazi ndani ya mioyo yetu, yeye ataikamilisha. Mungu hawezi kukutoa kule kote alipokutoa alafu akuachie njiani. Hawezi kukupigania kwenye vita zote zile alizokupigania alafu anyamaze hapa akuache uaibike. Mungu hafanyi kazi ya hasara. Na maandiko yanasema Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wanadamu wanaweza wakabadilika, lakini sio Mungu tunayemwabudu. Wanadamu wanaweza wakakuacha njiani, lakini sio Mungu tunayemwabudu. Mwanadamu anaweza akakushika mkono jana, leo akakuchoka, akakuachia njiani, sio Mungu tunayemwabudu. Mungu akikushika mkono, yeye akianzisha kazi kwenye maisha yako lazima ataitimiza. Na ndio maana unahitaji kumwamini ya kwamba hawezi kukuacha njiani, hawezi kukuacha uaibike, hawezi kukuacha hilo jaribu likuaibishe, hawezi kunyamaza hiyo vita ikuaibishe, hawezi kunyamaza huo ugonjwa ukumalize. Kama alikushika mkono kule akakusaidia, hata kwenye hilo atakusaidia. Kama alikusaidia kwenye yale, na kwenye hilo anakusaidia. Kama hakuacha uaibike kwenye yale, hata kwenye hilo hautaaibika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amini ya kwamba hata hilo atakusaidia. Amini ya kwamba hata huo mlima atauyeyusha, njia itatokea. Amini ya kwamba na hiyo bahari ataikausha, njia itatokea, na wewe utapita kama nchi kavu na utayasimulia matendo ya Bwana.
Kama hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya, basi kwenye maisha ni swala la muda tu. Na nataka ufahamu kwamba kwenye maisha, maisha ni foleni na kila siku inasogea. Leo amepata huyu, inawezekana kesho atapata huyu, kesho amepata huyu, kesho kutwa atapata mwingine. Na ile kwamba umetangulia ukapata, usimdharau ambaye hajapata. Na wewe ambaye hujapata kisa kuna mtu amepata, kusikufanye ukate tamaa. Kwenye maisha it is just a matter of time, kwa sababu kila mtu Mungu ana mpango na maisha yake. Ni swala la muda tu, na Mungu amegawa kwamba kuna atakayetangulia, kuna atakayefuatia, ili Mungu aitwe Mungu. Kwa hiyo usijikatie tamaa, na wakati wako na wewe upo, na saa yako ipo, saa ya biashara yako kuchanua ipo, saa ya kipawa chako kuchanua ipo, saa ya ndoa yako na wewe kuolewa na kuzaa watoto wazuri ipo, saa ya biashara yako kukua na kuwa ya kimataifa ipo. Ile kwamba kuna watu wametangulia na wamepata, kusikufanye ukate tamaa. Maisha ni foleni na kila siku inasogea. Na kwa bahati mbaya sana kuna watu huwa tunakata tamaa wakati ndio tumekaribia. Yaani unakata tamaa, kumbe kidogo ulikuwa unakaribia mlango kufungukie, alafu unakata tamaa. Na ukishajua maisha ni foleni na kila siku inasogea, jifunze kutokukata tamaa. Pambana mpaka kieleweke, kwa sababu every successful person has a painful story. Kila aliyefanikiwa nyuma yake lazima ana story ya kuumiza. Kwa usikatishwe tamaa na mahali unakopita, usikatishwe tamaa kisa wengine wamepata, na saa yako ipo. Na mimi nakuombea saa yako ifike kwa jina la Yesu, na wewe ukapate na kuinuliwa kama wengine katika jina la Yesu.
Kwenye maisha never give up. Kwenye maisha wale wale waliokuzomea na kukucheka leo, hao hao siku moja wanaweza wakakushangilia. Never give up. Na unahitaji kumwamini Bwana kwamba ni swala la muda tu, na hakuna hali inayodumu. Wale wale waliokuzomea leo, majira yanakuja ambayo watakushangilia kwa jina la Yesu. Wale wale waliokukataa leo, saa inakuja ambayo watakukaribisha kwa heshima kwa jina la Yesu. Na kwenye haya maisha usimkatie mtu tamaa, na wala usikubali kukaa kwenye vibaraza vya watu na kusema maisha ya mtu aliyembeba Yesu, kwa sababu Yesu bado anabadilisha maisha ya watu. Unaweza ukamsema leo kwamba amefulia, ameishiwa, Bwana anamwazia mema na anamtengeneza. Na ikiwa Bwana hajakwambia kwamba huu ndio mwisho wa maisha ya huyu mnayemsema, usikubali kukaa kwenye vibaraza vya watu na kumsema mtu. Na mimi ninakuombea leo, wakati wao wanahangaika kukusema, Bwana akutengeneze kwa jina la Yesu. Wakati wao wanakaa kwenye vibaraza na kukusema, Yesu afanye njia mahali pasipo na njia kwa ajili yako. Na saa inakuja ambayo waliokuzomea watakushangilia kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema iwe juu ya maisha yako, kibali kiwe juu ya maisha yako. Bwana akuinue na akufanyie ushuhuda in Jesus mighty name.
Wakati wewe umejikatia tamaa na husikii kuendelea mbele, na umefika mahali maisha yako hayana maana, biashara yako haina maana, kazi yako haina maana, ndoa yako haina maana, umefika mahali unaona giza badala ya nuru, hauoni mwanga. Wakati wewe umejikatia tamaa, kuna watu bado wanakuona kama kioo, wanakuona kama role model. Wewe umejikatia tamaa, lakini kuna watu wanajifunza kwako. Wewe unajiombea kufa, lakini kuna watu wanakutazama, wana kitu cha kujifunza na wanamwambia Mungu, asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya huyu baba, asante kwa ajili ya huyu dada, asante kwa ajili ya huyu kijana. Huyo ambaye watu wanajifunza kwake, yeye yuko mahali pagumu, maisha yake hayana nini? Hayana maana. Anajiombea kufa. Ukishajua umebeba kesho za watu wengine, jifunze kutokukata tamaa na jifunze kujilazimisha kuendelea mbele hata kama mambo yote ni mabaya. Jifunze kuiambia nafsi yako ya kwamba nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu, kwa sababu kuna watu wanajifunza kwenye maisha yako. Kuna watu wanatiwa moyo na hatua zako. Kuna watu umebeba future, umebeba hatima kwa ajili yao. Ukikata tamaa, unakatisha hatima na matumaini ya watu wengi sana. Hata kama mambo yote ni mabaya, jitie nguvu ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Hata kama umefika mahali huoni kama tena maisha yako yanaweza yakainuka, my dear, siku hazifanani. Inawezekana leo ni Ijumaa ya mateso na umeingia kesho ambayo ni Jumamosi ya aibu, lakini niko hapa kukwambia huwa kuna Jumapili ya heshima na Jumapili ya kicheko, ambacho kila kilichokuumiza na kukukatisha tamaa Mungu anakibadilisha na kukupa tumaini na kicheko tena kwenye maisha yako. Na kwa sababu ya matumaini ya watu wengi na kesho za watu wengi ulizobeba, ninakuombea Mungu afanye haraka kukusaidia kwa jina la Yesu. Kabla hujazama, Mungu aachilie msaada kwa ajili yako.
Kwenye haya maisha nataka ujue kuna mabingwa wa kuombea watu mabaya, kuna mabingwa wa kuloga, kuna mabingwa anacheka kwa nje lakini ndani chawi namba moja, na ana CV na ana ushuhuda wa kuloga. Na zama tulizonazo, kuwa mchawi sio mpaka uwe na matunguli, lakini ukishaona unakasirika mwenzako akipata, wewe ni mchawi, ulichokosa ni matunguli. Ukishaona jina la mwenzako limetajwa vizuri unanuna, wewe ni mchawi, umekosa matunguli. Na wachawi wamejaa. Na mwingine ni huyo ambaye unajua ni rafiki yako, mkiwa naye anakusifia, lakini akiwa pembeni na wewe anakung'ong'a, anakuombea mabaya. Kasome habari ya Balaam na Balaki. Alienda kutafuta msaada wa kichawi kwamba njoo unilanie watu hawa, labda nitapata kuwapiga na kuwashinda ili niwafukuze. Mwaka huu yeyote anayetafuta msaada wa uganga na uchawi ili kuloga maisha yako, kuzuia baraka ya Bwana ambayo Mungu amekusudia kuiachilia kwenye maisha yako, mwaka huu tafanikiwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna uganga Wala uchawi juu ya Yakobo. Na habari zako mwaka huu zitasemwa, na jina lako mwaka huu litatajwa, hata wakilala wanaloga. Huu ndio ule mwaka ambao hautalogwa, hautalogeka, hautarudishwa nyuma. Huu ndio mwaka ambao hakuna uganga wala uchawi utazuia baraka ya Bwana kwenye maisha yako. Na kama maandiko yanasema Bwana anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi, ninakuombea mwaka huu Mungu akuandalie meza machoni pako mbele ya nani? Na akupake mafuta kichwani pako mwaka huu machoni pa waliolala makaburini wanaloga, ili wapate kujua kwamba hakika una Mungu asiyelala, una Mungu anayejishughulisha na maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwenye kila kipindi kigumu cha kimaisha ambacho utakipitia, kuna watu lazima watainuka na kukuuliza yuko wapi Mungu wako. Na mara nyingine hawa watu huwa hawatoki mbali, ni watu wa karibu yako, uliokula nao, uliowasaidia, uliocheza nao ule mchezo wa mdako, uliosoma nao. Tena watu wengine umewasaidia na kuwashika mkono, watakufurahia saa unapita kwenye kipindi kizuri, kwa sababu ya kipindi cha amani ambacho unakipitia, kwa sababu ya cheo ulichonacho, kwa sababu ya hali ya kiuchumi nzuri ulionayo. Siku ambayo utajua hujui, pita kwenye kipindi kigumu, fulia uone, biashara yako ife uone, ndio utajua ya kwamba hukuwa na marafiki ila ulikuwa na viatu. Walikuja kwenye meza yako kwa sababu unacho. Walikuja kwenye maisha yako kwa sababu uchumi wako uko vizuri. Walikuja kwenye meza yako kwa sababu kila kitu kwenye maisha yako iko salama. Lakini pita mahali pagumu uone. Na kama unafikiri Natania, kamuulize Yesu alipokamatwa, hata wanafunzi aliokula nao, waliozunguka naye, maandiko yanasema wote walimkimbia. Na katikati ya hicho kipindi kigumu, Mungu akainua mpita njia anaitwa Simon Mkirene, ndiye akamsaidia kubeba msalaba. Lakini kina Petro, kina Marko, kina Yohana walitimua mbio, na kuna mahali wanasema huyu mtu hatumfahamu kabisa, kwani unaona tunafanana naye, hatumfahamu. Na ndio maana ni muhimu sana kuomba Mungu akuinulie watu sahihi, na kama kuna marafiki wanafiki kwenye maisha yako, Mungu akutenge nao kwa jina la Yesu. Kama kuna marafiki wanaokuja kwa sababu kwenye ndoa una amani, biashara yako ina amani, kwenye maisha yako kila kitu kiko salama, lakini ukipita mahali pagumu watakukimbia, hao marafiki Mungu akutenge nao, akuinulie Simon Mkirene ambaye haji kwenye maisha yako kwa sababu ya status ulionayo, ila anakuja kwa ajili ya kusimama na wewe kwenye vipindi vyote kwenye maisha yako. Iwe kipindi cha machozi atasimama na wewe, iwe kipindi cha kicheko atasimama na wewe. Na ikiwa una marafiki wanafiki, Mungu akutenge nao kwa jina la Yesu. Kwenye haya maisha, ikiwa una Mungu usikate tamaa. Kama una Mungu ndani yako, unless kama huna Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mara ya pili, na Mungu ni Mungu ambaye huwa anarudisha miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu, na anarudisha kibali kilichopotea, anarudisha afya iliyopotea. Wakati watesi wanakucheka wanasema huyu ameshapoteza, Mungu anarudisha tena. Wakati wanasema kibali chake hakiwezi kurudi tena, Mungu anarudisha tena, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mara ya pili. Na ndio maana usijaribu kupambana na mtu wa Mungu, unaweza ukamwangusha mara ya kwanza. Maandiko yanasemaje? Yako matumaini ya mti, hata ukikatwa unachipuka tena. Maandiko yanasemaje? Ya kwamba kwa harufu ya maji tunachipuka tena. Ndio maana unaweza ukapigana na mtu wa Mungu ukajua umemweza, lakini kuna upako wa mara ya pili ambao utamsimamisha tena kwa utukufu mwingine ulio mkubwa zaidi katika jina la Yesu. Inawezekana umeanguka kibiashara, umeanguka kimahusiano, umeanguka kimaisha. Leo ninakuombea Mungu akuinue tena kwa jina la Yesu. Leo ninakuombea upako wa mara ya pili, na wale waliofurahi wakajua umeisha wakutafute baada ya upako wa mara ya pili tena. Wale waliojua biashara yako imeisha wakutafute baada ya upako wa mara ya pili. Yeremia 31 mstari anasema, mara ya pili nitakujenga tena, mara ya pili nitakupamba kwa matari, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Leo Mungu akutoe kwenye michezo yao wanaolia. Leo Mungu akutoe kwenye michezo yao wanaopata hasara. Leo Mungu akutoe kwenye michezo yao wanaoanguka kwenye madeni. Usiogope, unainuka tena. Biashara yako inainuka.
Tena, ndoa yako inainuka tena, kazini unainuka tena, kibali chako Mungu anarejesha tena, kwa sababu yako matumaini ya mti, hata ukikatwa unachipuka tena. My dear, kama Mungu hajasema basi, mwanadamu hawezi kusema basi. Mwenye last say juu ya maisha yako ni Mungu na sio mwanadamu. Bado hujaisha, bado biashara yako haijaisha. Kuna upako wa mara ya pili unaenda kukuinua, na watesi waliokudharau watakusalimia kwa heshima katika jina la Yesu. Hakuna mtu mbaya kwa kila kitu, na wala hakuna mtu mzuri kwa kila kitu. Kila mtu mzuri na kila mtu unayemwona mbaya ana uzuri wake pia. Na ndio maana kabla hujaamua kumfungia mtu vioo na kumkataa na kumfukuza, usiangalie tu mabaya alionayo, angalia na mema alionayo. Lakini kwa bahati mbaya tuna watu ambao tunaangaliaga mabaya tu, na unamchukia mtu na unamfungia vioo kama vile hana jema lolote lile. My dear, hakuna mtu mbaya kwa kila kitu, wala hakuna mzuri kwa kila kitu. Hata huyo unayemuona mbaya ni kwa sababu wewe umeamua tu kuangalia upande mmoja wa mabaya. Kama ungeamua kuangalia na upande wa mazuri, usingemsema vibaya hivyo, wala usingemchukia hivyo, wala usingemfungia vioo hivyo, kwa sababu ni kweli ana mabaya, lakini pia kuna mazuri anayo, ila ni kwa sababu wewe macho yako yameamua kutazama upande wa mabaya tu. Na ndio maana kabla hujamchukia mtu, angalia na upande wa mema alionayo. Lakini pia unaponyosha kidole kumhukumu mtu, kuna vidole vinne vinakutazama wewe. Kabla hujaondoa kibanzi kilichoko kwenye jicho la mwenzako, ondoa kwanza boriti. Unakazana kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati kwenye macho yako kuna boriti. Okoka kwanza wewe, toa kwanza hiyo boriti kwenye jicho lako, alafu ndio ondoe kibanzi kwenye macho ya wengine. Ujumbe wangu ni upi? Tuache maisha ya kuhukumu. Kazi ya kuhukumu ni ya Mungu. Kazi yetu sisi ni kuombeana. Kila mwanadamu ana upande wa mema na ana upande wa mabaya. Ukinichukia mimi, naelewa umeangalia tu upande mmoja, ila kuna wanaonipenda kwa sababu wanajua ni kweli ana udhaifu, lakini ana upande mwingine wa mema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ili dhahabu ing'ae ni lazima ipitishwe kwenye moto, na hakuna utukufu bila kikombe. Na kuna mtu angetamani alale leo akiwa hana jina, kesho amke ana jina. Alale leo hana cheo, kesho amke ana cheo. Alale leo hana uwezo, kesho amke ana uwezo. My dear, kwenye mpango wa Mungu, baraka na mafanikio Mungu hayatoagi hivyo. Anataka kwanza akupitishe kwenye machozi, kwenye aibu, ili watu wakucheke, wakuzomee, waseme huyu ameisha, amefulia, Mungu wake amenyamaza, ili siku Mungu akikusaidia, akakuinua, akakung'alisha, akakuweka panapo nafasi, watu wote waseme kama si Mungu aliyekuwa pamoja na huyu dada na huyu mama, Israeli na aseme sasa. Mungu anataka kutengenezea ushuhuda. Mungu anatafuta utukufu ili akisha kukubariki na kukuinua, watu wote wajue ya kwamba huyu ni Mungu amemsaidia, wala sio fedha, wala sio exposure. Hapa ni mkono wa Mungu umemsaidia. Na mimi ninakuombea huo mkono wa Bwana ukuvushe kwenye mateso unayoyapitia. Huo mkono wa Bwana ukuvushe kwenye kila jaribu ambalo unalipitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Na kwenye haya maisha, ukiishi kwa kusikiliza watu wanasema nini, hakuna maendeleo utafanya kwenye maisha yako, kwa sababu tuna kizazi cha ovyo sana ambacho hata uwe mpole watasema, uchangamke watasema, ufanye watasema, usifanye watasema, uongee watasema, unyamaze kimya watasema. Na kuna watu wameshindwa kufika kwenye hatima zao na kutekeleza maono yao kwa sababu ya maneno ya watu.
Na kuna mtu unanisikiliza, maneno ya watu yanakunyima usingizi, yanakunyima amani. Usipofika mahali pa kujua kwamba maneno yameandikwa na kwenye kanga, kufanya maendeleo, kupambana juu ya ndoto yako, utakusikia kwenye television. Na lazima ujue kwamba hata Yesu na yeye walimsema, wewe sio wa kwanza. Na ili uweze kufanikiwa, jifunze kufocus yaliyoko mbele, alafu ziba masikio. Acha waseme, wewe endelea mbele. Acha waseme, wewe endelea mbele. Na kuna siku inakuja ambayo hao hao wanaokusema ndio watakuinamia na kukusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. Maneno yalikuwepo na yatakuwepo na yataendelea kuwepo. Na waliofanikiwa hawakuogopa maneno, walifocus na maono walionayo. Na angalia wanaanza kusema saa ngapi? Saa ambayo umeanza kuonyesha mafanikio, umeanza kukaribia kwenye hatima yako, ndio wanaanza analinga, ana kiburi, anajisikia. No, waseme tu kwamba una kitu, ila watakusema. Na usipojifunza kuwa na moyo mkubwa, uwe na uhakika utaacha kufanya ili wafurahishe watu. Na waliofanikiwa walitafuta kumfurahisha Mungu na sio wanadamu. Maneno yasikuondoe kwenye ndoto yako, maneno yasikuondoe kwenye malengo yako, maneno yasikuondoe kwenye hatima. Acha waseme, wewe songa mbele. Kuna saa watakuelewa na watakusalimia kwa heshima. Yesu ni rafiki mwaminifu ambaye anajua unachokipitia. Wakati wengine wanakukimbia kwa sababu ya unachopitia, yeye kwa sababu ni rafiki wa karibu anakuja kukusaidia. Na ndio maana huhitaji kulia. Una rafiki wa karibu anayejua maumivu yako, anayejua mapito yako, na anayejua kesho yako. Na kwa sababu Yesu ni rafiki yako wa karibu, atapigana, atakusaidia, hakikisha umefika kwenye kesho yako. Na mwaka huu ni mwaka ambao Mungu atakupigania. Ni mwaka ambao Mungu atakutetea kwa sababu ya alichokubebesha. Ni mwaka ambao Mungu atakuagizia msaada kwa ajili ya mahali anapokupeleka. Ni mwaka ambao Mungu atafungua mbingu zako, mvua ya baraka inyeshe ili uweze kufika kwenye hatima yako. Ni mwaka ambao Mungu atakusaidia ufike kule anapotaka ufike. Ni mwaka ambao chochote kitakachoinuka kupigana na wewe, Mungu atapigana nacho, kwa sababu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mungu atakusaidia ukamilishe ujenzi wako. Mungu atakusaidia upate kile kiwanja. Mungu atakusaidia upate ile tenda. Mungu atakuinulia watu wa maana wa kukusaidia. Mungu atakuinulia watu wapya kwa jina la Yesu. Huu mwaka, nasema huu mwaka, huu mwaka nasimama kukuombea. Haijalishi umejikatia tamaa, kabla mwaka huu haujaisha, ninaona na wewe Mungu akikufanyia muujiza kwa jina la Yesu. Ninaona kabla mwaka huu haujaisha, ukiisha kwa ushuhuda mkubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni mwaka ambao utapongezwa. Ni mwaka ambao jina lako litatajwa kwenye vinywa vya wakuu. Ni mwaka ambao Mungu anakufungulia milango mikubwa ya baraka. Ni mwaka ambao Mungu anaondoa aibu yako. Ni mwaka ambao Mungu anakufuta machozi. Hautalia tena, kwa sababu mtetezi wako yu hai. Ukiona hakuna hata mmoja anayekuchukia, jikague mara mbili. Yaani ukiona hakuna hata mtu anakusema hata kwa kukusingizia, jikague mara mbili. Na wala usifurahi eti kwa sababu una maadui. Na kinacholeta maadui saa ingine sio kwa sababu umekosea, ni impact ulionayo, matokeo ulionayo. Kwa saa ingine ukiona huna hata adui wa kusingiziwa, ujue huna matokeo. Yaani huna matokeo yoyote. Hakuna hata anayekunyoshea kidole. Na kuna mtu angetamani yani kazini asiwe na vita, kwenye familia asiwe na vita. My dear, kama una matokeo na kama kuna mahali Mungu anakupeleka, vita ni kitu cha kawaida. Na usipokuwa na vita kwenye maisha, jiuliza mara mbili mbili. Usipokuwa hata na mtu mmoja hata aliyekopa tu vita. Kuna wengine vita wanaenda kuikopa. Ushakutana na mtu amekopa vita, usiombe, ogopa. Kuna watu wanafika mahali mpaka wanakopa vita. Kuna mtu anakuchukia lakini wanasema niachie huyu, niachie mimi. Hajui hata mmegombana nini, yanakwambia niachie nimnyooshe. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaruhusu upite kwenye mchakato ili akutengenezee ushuhuda.
Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 37, Biblia anasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Naye Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Hongera kwa kuona mwaka huu wa 2026. Haijawa rahisi, lakini Mungu ametusaidia. Na niko hapa kukwambia ya kwamba yule Mungu aliyekutetea na makucha ya simba na dubu ya mwaka 2025 ndiye atakayekutetea na Mfilisti yeyote yule aliyejipanga mwaka huu wa 2026 kukuzuia usifike kwenye Kanani yako, kukuzuia usifike kwenye hatima yako. Yule Mungu aliyekupigania na makucha ya simba na dubu wa 2025 ndiye atakayekupigania na Mfilisti aliyejipanga kukuzuia au kukwamisha 2026. Yeye ni mwaminifu. Mungu wetu halali wala hasinzii, anajishughulisha na mambo yetu. Na kama alivyotupigania na makucha ya simba na dubu wa 2025, tuna uhakika na tuna imani kabisa kabisa kwamba Mfilisti yoyote atakayesimama kutukwamisha au kutuzuia 2026, yule Mungu aliyetusaidia na makanwa ya simba na makucha ya simba na dubu wa 2025 atatupigania na Mfilisti wa 2026. Inawezekana Mfilisti wa 2026 inawezekana ni magonjwa au ni chuki, husuda, wivu, uchawi, uganga. Yule Mungu aliyetupigania na makucha ya simba na dubu wa 2025 ndiye atakayetupigania na mkono wa Mfilisti huyu. Asizimie moyo mtu, usiogope. Mungu wako halali wala hasinzii, anajishughulisha na mambo yako. Na mimi niko hapa kukuambia ya kwamba amini tu, huyo Mfilisti wa 2026 ataanguka na wewe utashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye anayekupigania. Mungu wangu akubariki. 2026 pana sauti ya mvua tele.
Si kila anayecheka na wewe anakupenda. Si kila anayekuchekea anafurahia mafanikio yako. Si kila anayekupongeza anamaanisha kwamba amekuelewa. Wengine wameficha chuki zao kwenye tabasamu, na ndio maana unahitaji kuwa mwangalifu. Cheka nao, lakini weka mipaka. Ongea nao, lakini weka mipaka. Wengine ni wapelelezi wanaoingia kwenye maisha yako kupeleleza, kujua siri ya mafanikio yako. Wakishajua hutaamini, watakuloga. Na ogopa mtu anayejua siri ya mafanikio yako. Na watu wengi maisha yetu tumeyaharibu wenyewe kwa kutokuwa na siri. Kila kitu. Rafiki yangu nikwambie, yani kuna kazi naisikilizia, yani ikitiki. Yani rafiki yako mwenyewe hatamani kusikia siku imetokea kwamba umepata kazi. Hatamani kusikia kwamba imetokea umejenga. Anatamani kusikia kwamba unaendelea kuteseka na kuhangaika. Alafu akija anakuchekea. Wewe unaona tabasamu, unasema yes. Kuna wengine ni kina Yuda ambao ubaya wao wanauficha ndani ya tabasamu. Watakuchekea kwa nje, lakini moyoni wanafanya mipango ya kukuuza. Ndio maana ili usiharibikiwe, jifunze kuweka mipaka kwenye maisha yako. Kuna watu wanaruhusiwa kujua jina lako tu na jina la ukoo wako. Unafanya kazi gani? Unaishi wapi? Maisha yako yanaendaje? Hawaruhusi kujua. Acha waishie kujua jina lako na jina la ukoo wako. Sasa wewe anza kusema nafanya kazi kwenye kampuni fulani, kiwanda fulani, bosi wangu fulani, watakuloga. Wengine ni kina Delila, ni marafiki wapelelezi. Na maombi yangu Mungu akutenganishe na marafiki wapelelezi. Na kuna watu Mungu akikutenganisha nao, chukua sadaka, nenda katoe, mwambie Yesu nakushukuru. Wengine Mungu amekutenganisha na mabomu. Wewe uliona marafiki, Mungu aliona mabomu ya nyuklia, kwa anaona kusaidia kutenganisha nao. Usijipe umuhimu kwa watu wasioona umuhimu wako kwenye maisha yao. Itakusaidia sana. Using'ang'anie mahali ambapo upendwi. Using'ang'anie mahali ambapo hawaoni umuhimu wako. Hata ungefanya kazi namna gani mpaka ukajitoa na damu. Using'ang'anie mtu akupende ambaye hakupendi. Hata ungefanyaje, hana mpango wa kukupenda. Kuna watu ambao wanaona umuhimu wako. Wakati mke wa Potifa anasema umetuletea kijana wa hovyo, hafai, Farao alikuwa anaomba nipate kijana mwenye akili, nipate kijana anayeweza kuivusha nchi, nipate kijana mwenye roho wa Mungu ndani yake. Yusufu aliondolewa kwa aibu kwenye nyumba ya Potifa.
Umuhimu wake ulikuwa umeisha. Mungu akampeleka ikulu ya Farao. Farao akaona umuhimu wa Yusufu. Kuna watu kwenye maisha, jifunze kuwaacha waende. Najua inaumiza, najua inauma, ila let them go, ili Mungu akuinulie watu wapya watakaoona umuhimu wa maisha yako kwenye maisha yao. Sasa wewe endelea kujipendekeza, endelea kujifanya una muhimu kwenye maisha yao. Wamekufungia vioo, huna umuhimu tena kwao. Shukuru Bwana, katoe sadaka ya shukrani, waache waende. Kwa kila jambo kuna majira yake, kuna watu wake. Mwamini Bwana. Nyumba ya Potifa wamekufungia milango, mkuu wa gereza atakupokea, milango ya ikulu itakufungukia, na huko ikulu ya Farao wataona umuhimu wako. Si tu kwa Farao, nchi nzima wataona umuhimu wako katika jina la Yesu. Moja ya kitu ambacho unahitaji kujua, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hakuna jaribu linalodumu milele kwenye maisha ya mtu, kwa sababu maandiko yanasema pamoja na hilo jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwenye kila jaribu ambalo linainuka kwenye maisha yako, fahamu kuwa lina mlango wake wa kutokea. Kwenye kila vita unayoipitia kwenye maisha, fahamu kuwa Mungu huyo huyo aliyeruhusu hiyo vita ije anaandaa na mlango wa kutokea ili hiyo vita isije kakuangamiza, ili hayo maneno nayosemwa yasije yakakumaliza, ili uko kukataliwa unakokupitia kusije kukakumaliza. Anaandaa na mlango wa kutokea. Na ndio maana kuna watu wengi tunapita kwenye vita, tunapita kwenye nyakati ngumu, tunaona kabisa hapa tunaenda kuisha, na waliotuzunguka na watesi wanasema hapa hachomoki, lakini ghafla kuna kamlango kakutokea, Mungu anakufanyia, unashangaa umetoka kwenye jaribu. Watesi wanakuuliza, se pale ulichomokaje? Unaambia kwa kweli hata mimi sijui, ila nachojua Mungu alinifanyia mlango wa kutokea. Na ndicho anachokufanyia leo. Mungu anakufanyia mlango wa kutokea. Kabla hujaaibika akufanyie mlango wa kutokea. Kabla hujachekwa na watesi wako, yuko wapi Mungu wako? Mungu akufanyie mlango wa kutokea. Kabla hujazomewa na watesi, Mungu akufanyie mlango wa kutokea. Kuna mlango wa kutokea kwenye kila jaribu. Hata hilo japo linakuumiza leo, linakufanya ukose amani, lina mlango wake wa kutokea. Na ninaona Mungu akikufanyia mlango wa kutokea mpaka utabaki unashangaa, na watesi wako watabaki wanaulizana, amepitaje pitaje hapa, na wewe utawaambia mlango wa kutokea. Nasikia kukuombea leo. Yule Mungu aliyemsaidia Isaka baada ya visima viwili alivyokuwa amechimba vikatoa maji, Wafilisti wakavifukia, Mungu alimpa kisima cha tatu kinachoitwa Rehoboth, na kile kisima kikawa kinatoa maji yanayobubujika. Na Isaka akamshukuru Bwana akasema, sasa Bwana amenifanyia nafasi, nasi tutazidi kuenea katika nchi. Yawezekana katika mwaka huu tangu Januari mpaka leo kuna visima vingi vilivyokuwa vinatoa maji, watesi wako wamevifikia kwa uganga na kwa uchawi. Katika majira haya mwisho wa mwaka na kuombea kisima cha Rehoboth, kisima ambacho kitatoa maji yanayobubujika, ambacho hata wakishindana na wewe hawataweza kukifikia hicho. Na Mungu atakufanyia nafasi na wewe utazidi kuenea katika nchi, katika jina la Yesu. Mungu akupe Rehoboth yako. Mungu akupe kisima cha Rehoboth kinachotoa maji yanayobubujika, ambacho kitakuvusha na kitakupa baraka katika mwaka unaoingia, na wewe utasimama na kusema, sasa Bwana amenifanyia nafasi na mimi nitaenea. Na mwaka ujao ni mwaka wako wa kuenea, mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kuzaa sana, mwaka wa kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea Rehoboth yako leo. Ukiona baba amefika mahali pa kulala ndani kisa anaumwa, ujue kweli amebana, kweli anaumwa kisawasawa. Wababa walio wengi, hata kama yuko hoi vibaya mno, kwa ajili ya matumaini ya familia analazimika kuamka. Ataenda ameshika mbavu, ila ataenda kupambana. Ataenda anafuta machozi, ila ataenda kutafuta. Kwa nini? Akilala yeye na familia imelala, akilala yeye na matumaini ya familia yamelala. Na ndiyo maana kama mwanamke unaishi na mwanaume mwenye spiriti ya namna hiyo, jifunze kumtia moyo, jifunze kumtia moyo ili aendelee kupambana. Mwombee, piga magoti, mwombee, kwa sababu akipata yeye familia imepata, akikosa yeye familia imekosa. Mtie moyo, mwambie unaweza, mwambie Mungu atakusaidia. Mtie moyo ili aamke akapambane kwa ajili ya familia. Na mimi na wasaruti wa baba wote ambao wanalazimika kupambana, hata kama wanapita mahali pagumu, hata kama wanaumwa, kwa ajili ya familia, anasema no, nitaamka nikapambane. I salute you in the name of Jesus.
Na mimi nawaombea wa baba, Mungu awafanyie wepesi kwa jina la Yesu. Mungu awasaidie, awafungulie milango ya baraka, kwa sababu mmebeba matumaini ya familia. Mama, jifunze kumwombea huyo mzee, jifunze kumtia nguvu, anapitia mambo mengi kwa ajili ya familia. Na baba unayenisikiliza, Mungu akufanyie wepesi kwa ajili ya matumaini ya familia uliyobeba, na familia yako haitaangamia as long as unaishi na as long as una Mungu. Familia yako haitaangamia kwa jina la Yesu. Wakati wewe umejikatia tamaa na husikii kuendelea mbele, na umefika mahali maisha yako hayana maana, biashara yako haina maana, kazi yako haina maana, ndoa yako haina maana, umefika mahali unaona giza badala ya nuru, hauoni mwanga. Wakati wewe umejikatia tamaa, kuna watu bado wanakuona kama kioo, wanakuona kama role model. Wewe umejikatia tamaa, lakini kuna watu wanajifunza kwako. Wewe unajiombea kufa, lakini kuna watu wanakutazama, wana kitu cha kujifunza na wanamwambia Mungu, asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya huyu baba, asante kwa ajili ya huyu dada, asante kwa ajili ya huyu kijana. Huyo ambaye watu wanajifunza kwake, yeye yuko mahali pagumu, maisha yake hayana nini? Hayana maana. Anajiombea kufa. Ukishajua umebeba kesho za watu wengine, jifunze kutokukata tamaa na jifunze kujilazimisha kuendelea mbele hata kama mambo yote ni mabaya. Jifunze kuiambia nafsi yako ya kwamba nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu, sababu kuna watu wanajifunza kwenye maisha yako. Kuna watu wanatiwa moyo na hatua zako. Kuna watu umebeba future, umebeba hatima kwa ajili yao. Ukikata tamaa, unakatisha hatima na matumaini ya watu wengi sana. Hata kama mambo yote ni mabaya, jitie nguvu ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Hata kama umefika mahali huoni kama tena maisha yako yanaweza yakainuka, my dear, siku hazifanani. Inawezekana leo ni Ijumaa ya mateso na umeingia kesho ambayo ni Jumamosi ya aibu, lakini niko hapa kukwambia huwa kuna Jumapili ya heshima na Jumapili ya kicheko, ambacho kila kilichokuumiza na kukukatisha tamaa Mungu anakibadilisha na kukupa tumaini na kicheko tena kwenye maisha yako. Na kwa sababu ya matumaini ya watu wengi na kesho za watu wengi ulizobeba, ninakuombea Mungu afanye haraka kukusaidia kwa jina la Yesu. Kabla hujazama, Mungu aachilie msaada kwa ajili yako.
Unapoona maumivu yameongezeka kwenye maisha yako kwa sababu ya pito au jaribu ambalo umelipitia kwenye maisha yako, ujue muujiza wako umekaribia. Kwa sababu muujiza unapokaribia na maumivu yanaongezeka. Muujiza unapokaribia na vita inaongezeka. Muujiza unapokaribia na wanaokusema wanaongezeka, wanaokupinga wanaongezeka. Ukishaona namna hiyo ujue umekaribia. Kama unafikiri natania, nenda kamuulize mama mjamzito ambaye anakaribia miezi 9. Akiwa mwezi wa kwanza maumivu yapo, lakini sio sana. Anaweza akachati, anaweza akakimbia kimbia, lakini akifika mwezi wa 9 maumivu yanaongezeka. Yule yule aliyekuwa na chat anaweza akasahau na kuchati. Yule yule aliyekuwa anaweza kumtext mume wake hani, anaweza akasahau hata kumtext. Kwa nini? Saa yake ya kuzaa jambo jipya imekaribia. Na maandiko yanasema mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake ya kuzaa imekaribia. Lakini akishajifungua mwana huja furaha na kicheko kwenye maisha yake. Ukishaona maumivu, vita imeongezeka, upinzani umeongezeka, ujue umekaribia, umekaribia. Na mimi Mungu amenituma kukuambia dada unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, haijalishi mahali unakopita, Mungu amenituma kukuambia muujiza wako uko karibu, muujiza wako uko karibu, muujiza wako uko karibu. Ile biashara iko karibu, yule mtoto yuko karibu, na wewe unakaribia kunyonyesha, na wewe unakaribia kuvaa shela, na wewe unakaribia kusafiri kimataifa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Acha kulia, muujiza wako umekaribia. Hakikisha kwenye maisha yako kwa gharama yoyote ile, ng'ombe wako anayekupa maziwa usiwaonyeshe wanadamu. Yule ng'ombe wako anayekupa maziwa usiwaonyeshe wanadamu, kwa sababu wanadamu hao hao wanaokuchekea na wengine ulipokamua maziwa uliwapa wakanywa, hautaamini, watampa sumu ng'ombe wako.
ili asiendelee kukupa maziwa, ili wewe ukose mfanane. Kwa sababu wanadamu tuna roho za korosho, atakuchekea kwa nje, lakini moyoni anakuombea uharibikiwe. Na ndio maana ikiwa una ng'ombe anayekupa maziwa, kamua wape maziwa, ila usiwaonyeshe ng'ombe yupi anakupa maziwa. Ikiwa umechimba kisima na kinakupa maji leo, usiwaonyeshe kisima chako kinachokupa maji, watakifukia na watakijaza kifusi. Na watu wengi, visima vyetu vilivyokuwa vinatupa baraka na maji vimefukiwa na watu wetu wa karibu ambao tuliwasimulia na kuwaonyesha visima vyetu vinavyotupa maji. Tulijua watafurahia, watatuombea, hatukujua tunatangaza vita. Na ukishajua hili, mafanikio ni siri, usimwambie kila mtu. Na kama unafikiri natania, nenda katangaze, kawaonyeshe watu wote ng'ombe anayekupa maziwa. Mpeleke kila mtu kwenye kisima chako cha baraka kinachokupa maji. Watakuloga, hutaamini. Wataenda kukulalia kwa waganga makaburini uchi, wanakuloga, hutaamini. Kwa sababu wanadamu walio wengi tuna roho ya wivu na tuko tayari kufanya kila figisu ili mradi uharibikiwe tufanane. Na ukishajua hilo, kinachokupa mafanikio kiombe na kitunze, na kiwe siri yako na Mungu. Simweleze kila mtu, utalogwa, utalogwa, utaamini. Na mimi nakuombea, ikiwa yule ng'ombe aliyekuwa anakupa maziwa amepewa sumu, Mungu unayemtumikia akamsaidia huyo ng'ombe akupe maziwa tena kwa jina la Yesu. Kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa, lazima ujifunze kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Nani angewaambia wana wa Israeli wakaelewa kwamba katikati ya mateso ya Farao na maongezeko? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, kwa kadiri ya alivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Kwa hiyo maongezeko yao yalikuwa ndani ya yale mateso. Na kuna watu wengi kwa sababu ya kutokuwa na imani na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, tumepishana na magari ya miujiza. Zaburi ya 23 anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mungu anataka kukuandalia meza, anataka kukupa muujiza, anataka kukupa baraka, anataka kukupa promotion, anataka kukuinua. Cha kwanza anaandaa maadui. Akishaandaa maadui, katikati yao anakuandalia meza, alafu anakuwekea kiti. Na lazima ujifunze kila wakati. Mungu amekuandalia meza katikati ya maadui. Watu wengi cha kwanza utakachoona ni watesi na sio meza ya muujiza. Na kwa sababu hiyo ukishaona watesi, na kuambia utaikimbia meza yako ya muujiza. Na ndio maana lazima ujifunze kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Mawazo ya Mungu sio sawa na mawazo ya mwanadamu. Kuna wakati Mungu ataruhusu mabaya, sio kwa ajili ya kukuangamiza. No, kuna kitu special anakipika katika ulimwengu wa roho. Ataruhusu Farao akutese, ataruhusu kazini ufukuzwe, ataruhusu kazini uonekane mbaya, ataruhusu familia yako, ndugu zako wakuuze. Sio kwa sababu anataka kukuangamiza. Kuna muujiza anaupika kwenye ulimwengu wa roho. Watesi wako watakuzomea, ameisha, hawezi kuinuka. Hao ni watesi, hawakuwepo kwenye kikao cha Mungu alipokuwa anakuandalia meza mbele yako machoni pa watesi wako. Na Mungu anawaacha wote wakucheke, wakuseme, waseme umeishiwa, alafu wote wakishakukatia tamaa ndio anafanya muujiza ambao utawanyamazisha. Na mimi nakuombea leo, Mungu akufanyie muujiza utakaowanyamazisha watesi wako wote kwa jina la Yesu. Jitahidi sana kwenye maisha yako, usiwe sababu ya machozi kwenye maisha ya mtu. Usiwe sababu ya mtu kulia. Jitahidi sana. Na Biblia anasema tafuteni sana kuwa na amani na watu wote. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu hawezi kumuona Mungu asipokuwa nao. Usiwe sababu ya mtu kupiga magoti kwa Mungu au mbele za Mungu na kudondosha machozi na kulia mbele za Bwana. Jitahidi sana. Hayo machozi yanayoanguka kwenye madhabahu ya Mungu kwa sababu yako hayataenda bure. Hata yasipokupata wewe, kizazi chako lazima hayo machozi yatakuwa laana kwao. Kuna mtu anaitwa Haman, alifanya Wayahudi wote waingie kwenye maombi ya siku 3 kavu bila kula wala kunywa. Na wakati wanamlilia Mungu, Haman aliona kama vile ni mchezo wa kuigiza. Lakini nataka nikwambie, yale maombi yalibadilisha hali. Ule msalaba ambao Haman alikuwa ameuandaa kwa ajili ya Mordekai, kibao kilimgeukia, alitundikwa yeye. Na mabaya huwa yana kawaida ya kumrudia aliyeyatengeneza. Hata kama yatachelewa kumrudia, lakini kuna siku yatamrudia tu. Hata kama sio yeye, basi kizazi chake lazima tukitalipa. Na ndiyo maana kwa faida ya
Kizazi chako. Jifunze kuwatendea mema watu wote unaokutana nao. Hata kama ni yule anayefagia ofisini kwako, usimtendee mabaya. Hata kama ni yule anayekuendesha, usimtendee mabaya. Hata kama ni yule houseboy anayekufungulia geti nyumbani, usimtendee mabaya, kwa sababu anapolia yale machozi hayatakuacha. Na kuna watu tunapita mahali pagumu leo kwa sababu ya mabaya tuliyowafanyia watu, na umeshasahau. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na Mungu wetu ni Mungu wa mara ya pili tena. Na ikiwa utatubu, Mungu atakurehemu na ataondoa hayo mabaya. Na ikiwa umekusudiwa mabaya, ninakuombea, maandiko yanasema na mabaya hayatakupata. Mabaya yoyote yale yaliyopangwa juu yako hayatakupata kwa jina la Yesu. Katika wiki ambayo tunaianza, Mungu akupe divine speed, akupe kutembea kwa spidi. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi, anasema unitegemeze kwa roho ya wepesi na unirudishie furaha ya wokovu. Kama anasema unitegemeze kwa roho ya wepesi, maana yake kuna roho ya uzito. Na kuna mtu ungetakiwa kuwa mbali sana kimaisha, lakini roho ya uzito inakufanya uende slow slow, taratibu taratibu, mpaka watu wanakuovertake. Ulioanza nao biashara wamekuovertake, ulioanza nao maisha wamekuovertake. Tunapoianza wiki hii, ninakuombea Mungu akurudishie furaha ya wokovu, na Mungu akutegemeze na roho ya wepesi. Na mahali popote ulipoenda kwa uzito, kuanzia leo roho nzito ikuachie, na Bwana akupe roho ya wepesi. Kwenye masomo yako akupe roho ya wepesi, kwenye mahusiano akupe roho ya wepesi, kwenye biashara akupe roho ya wepesi. Na huwa wanasema kutangulia sio kufika. Yeyote aliyekuovertake kwa upako na kwa neema na kwa maombi haya wiki hii, na wewe ukamuovertake kwa jina la Yesu. Amekutangulia kuanza, wewe utamtangulia kumaliza. Amekutangulia kuolewa, wewe utamtangulia kuzaa. Amekutangulia kununua kiwanja, wewe utamtangulia kujenga. Amekutangulia kujenga, wewe utamtangulia kuhamia. Na hii baraka iwe kwako wiki hii kwa jina la Yesu. Bwana akutegemeze na roho ya wepesi kuanzia wiki hii, na lolote ulifanyalo likafanikiwe, halitaenda kwa uzito tena. Uchawi na uganga uliokufanya uende kwa uzito, uchawi nimeuvunja leo. Pokea roho ya wepesi kwa jina la Yesu. Ukapokee neema ya wepesi kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu.
Naona nafsi iliyoinama, ninaona moyo ulioinama kwa sababu ya dhoruba, kwa sababu ya vita. Na kuna vitu vingi Mungu amekusemesha, lakini umejikatia tamaa. Kuna vitu vingi Mungu alikuambia, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, lakini unapita mahali pagumu sana ambako moyo umeinama na unamuuliza Mungu kwamba ina maana ulikuwa unanidanganya, ina maana hiki ulichosema ulikuwa unanidanganya Mungu, ina maana au sikukusikia vizuri, au yalikuwa ni mawazo yangu. Na kuna vitu vingi Mungu amekusemesha, lakini badala ya kuona nuru unaona giza, hauoni tumaini tena. Ni kama vile unaona Mungu amekuwa muongo, ni kama vile unaona Mungu ana upendeleo, ni kama vile unaona Mungu amekunyamazia, kwamba Mungu, ina maana ulikuwa unanidanganya. Sikia neno la Bwana. Mungu hasemi uongo, anafanya kwa majira yake, anafanya kwa muhula wake. Na saa ya Mungu imekaribia, na Mungu anakutokea tena, na Mungu anatimiza kila alichosema. Mungu anafanya kila alichokuahidi. Mungu anatimiza muujiza wake kwenye maisha yako. Usiogope, majira ya Bwana yamekaribia, muujiza umekaribia, Samueli wako amekaribia. Oh, rapa koria sata, Isaka wako amekaribia. Oh, kanda rabasha. Na mimi naona kabla ya mwezi wa 7 haujaisha, Mungu anatimiza kila alichokuahidi. Mungu anatimiza kila alichokusemesha. Mungu anafanya kila alichokusemesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, usilie tena mama, usilie tena dada, usilie tena kijana. Mungu sio muongo, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Akisema anatimiza, akisema anatenda, akisema akiahidi anafanya. Na kabla mwezi wa 7 hujaisha, ninaona Mungu akifanya, akitimiza yale aliyokuambia. Ninaona Mungu akiyafanya kwa jina la Yesu. Oh, vita ulionayo haitazuia, wanaokupinga hawatazuia, upinzani ulionao hautazuia. Ninaona Mungu akikamilisha miujiza yake kwenye maisha yako mwezi huu wa 7 kama alivyokuambia. Na Mungu anatafuta mtu anayeweza kusema kwamba Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Nimechagua kuliamini neno lako na kile ulichosema kuliko kuiangalia mazingira anayopitia. Na iwe kwangu kama ulivyosema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Naweza ukamkataa kijana mwenye maono kwa sababu ya hali anayoipitia leo ya kiuchumi sio nzuri. Hana uwezo wa kukununulia smartphone, hana uwezo wa kukutoa out Dubai, lakini ana maono na ni mchapakazi. Lakini kwa hali alionayo leo unamuona huyu atanipeleka wapi? Na unamkataa kijana mwenye maono kwa sababu ya mwanaume mwenye TV. Kuna siku utakuja kumuona huyo kijana mwenye maono uliyemkataa kwenye TV ya mme wako. Nasema kuna siku utakuja kumuona huyo kijana mwenye maono uliyemkataa kwenye TV ya mme wako. Sasa sijui utaendelea kuangalia au utamwambia mme wako abadilishe channel. As long as kijana ana maono, as long as kijana ni mchapakazi, huyo kijana usimwache. Mwache kijana ambaye ni mvivu, hana maono, huyo nakwambia mkimbie kama ukoma. Lakini as long as ana maono na ni mchapakazi, hata kama hawezi kukupeleka Dubai leo, huyo kijana sio wa kumkataa. Kesho atakupeleka Dubai mpaka utachoka. Kwa nini? Maono yana kawaida ya kutengeneza nafasi. Maono yana kawaida ya kumwinua mtu. Maono yana kawaida ya kumtoa mtu jalalani na kumketisha pamoja na wakuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna watu wengi ambao tunatembea na stress na maumivu ya nafsi kwa sababu tu ya kukumbatia vitu ambavyo vinakuja kwenye maisha na vinapita. Na nataka niongee na wewe unayenisikiliza na kunitazama, utaacha kuumia kwenye maisha yako na utaacha kuishi maisha ya stress kwenye maisha yako utakapofika mahali pa kugundua ya kwamba sio kila kitu kitadumu kwenye maisha yako, vingine vinakuja kwenye maisha na vinapita. Kwa hiyo lazima uviache viende. Na utaacha kuumia utakapoacha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu wasioona umuhimu wa maisha yako kwenye maisha yao. Kama mtu haoni umuhimu na thamani ya maisha yako kwenye maisha yake, jifunze kumwacha aende. Na lazima ujue kwamba kuna watu Mungu anawaleta kwenye maisha yako kwa majira maalum na kwa kusudi maalum. Wanakuja sio kwamba watakaa, ila kuna kitu Mungu amewatuma kwenye hayo majira wakifanye. Sasa utaacha kuumia, utaacha kutembea na stress siku ambayo utajua kwamba watu wanakuja kwenye maisha yetu kwa majira maalum na kwa kazi maalum. Majira yakiisha na kazi waliotumwa ikiisha, hao watu wanaondoka. Siku ukijua hayo, hautatembea na stress, hautatembea na maumivu ya nafsi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Omba sana Mungu akupe uwezo wa kujitegemea na kujisimamia mwenyewe kimaisha bila kumtegemea mtu. Omba Mungu akupe uwezo wa kujisimamia mwenyewe bila kuwategemea wanadamu. Na maandiko yanasema amelaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu na amfanyaye kuwa kinga yake. Lakini maandiko yanasema amebarikiwa yule anayemtegemea Mungu. Pia sema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya kijito na mizizi yake haitachakaa. Yule anayemtegemea Bwana kama chanzo cha uhai wake, mizizi yake Mungu huwa anaipeleka kando ya kijito, kwa namna ambavyo inyeshe mvua liwake jua, mizizi yako haitakauka. Manake huwezi ukakwama kimaisha kwa sababu unamtegemea Bwana. Wanaosema ni nguvu ya soda, kesho atafilisika, hawajui kwamba humtegemei mwanadamu, unamtegemea Mungu. Na kwa sababu hiyo mizizi yako haiwezi kunyauka, haiwezi kunyauka. Wanaosema kesho atafilisika, kesho ataanguka, kesho, wanashangaa ukifika kesho, kwa sababu mizizi yako iko kando ya mto, kesho mti wako unachanua, biashara yako inachanua, maisha yako yanachanua. Wanasema mwaka kesho Mwaka kesho mti wako unaanza kutoa matawi. Kwa nini? Umepandwa kando ya kijito. Omba sana Mungu akupe uwezo wa kujisimamia mwenyewe kimaisha, wa kujihudumia mwenyewe kimaisha, bila kuwategemea watu, bila kuwategemea wanadamu. Na mimi ni maombi yangu kwako, Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umewategemea wanadamu, enough is enough. Mungu akupe kisima chako mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.